Haleluya, ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Karibu sana katika kipindi chetu cha neno la Mungu ambacho ni saa ya faraja katika Kristo Yesu inayokujia moja kwa moja mahali popote ulipo. Na leo ninazungumza namna unaweza kupata uponyaji ikiwa umepata majeraha ya ndani. Kuna namna kuu nne ambazo ni nzuri sana. Kwanza, unatakiwa ujifunze kusamehe na kujisamehe. Kitabu cha Mathayo sura ile ya 6 mstari wa 14 anasema, msiposamehe watu makosa yao na Baba yenu aliye mbinguni hata wasamehe. Kwa hiyo inatakiwa ujisamehe wewe kwanza kama una malalamiko ndani, kisha usamehe huyo aliyekukosea. Kitabu cha Marko sura ya 11 mstari wa 25 kinasema, nanyi mkiwa katika kusali achilieni ikiwa mna neno juu ya mtu. Kwa hiyo neno hili ambalo nalifundisha li content nzima au kichwa chake cha habari kabisa ni Isaya 61 mstari wa kwanza mpaka wa 4. Na neno hilo lilikuwa linasema, Roho wa Bwana Mungu yuko juu yangu, maana Bwana amenituma kuwapaka wanyenyekevu, kuwapaka yani kuwatangazia wanyenyekevu habari njema. Amenituma kuwaganga waliovunjika moyo. Sasa kuna kuvunjika moyo na kuumia. Kwa hiyo njia ya kwanza ya kufanya ni kujisamehe na kuwasamehe wale waliokuletea hayo maumivu. Njia ya pili kubwa ambayo utaifanya ni kukiri neno la ushindi kila wakati. Kwa mfano, unaweza ukakiri kile kitabu cha wa Filipi 4:13, na yaweza mambo yote katika Kristo anitiaye nguvu. Unaweza ukatumia pia neno lingine la kukutia nguvu katika ile Samueli wa kwanza sura ile ya 2, kwamba neno linasema kwamba washindanao na Mungu wangu watapondwa kabisa na watakuwa sio kitu. Kwa hiyo pia njia nyingine ya kujiponya basi ni kujiangalia kwenye kioo na kujisemesha kwamba mimi sitabaki kama nilivyo. Unaisemesha picha yako unaiona kwenye hicho kioo, na ukifanya hivyo utapona. Na jambo lingine ambalo unaweza kulifanya ni kutamka kwa sauti kwamba nimekusamehe na sio kwa kunong'ona. Na unapotamka kwa sauti, kitu kikisikika kinaisha nguvu na kinapotea, kwa sababu Mungu wetu sisi ni Mungu anayefanya kazi kwa kanuni. Lakini jambo jingine ambalo nataka kueleza kwa mtu ambaye ameumizwa, angalia na uwaepuke sana marafiki wanaokuja kwa ajili ya kukuletea mambo ambayo yamebeba sumu au yamebeba udhaifu au yamebeba shida au yamebeba mafikra mazito. Omba Mungu akapate kuachilia hicho kitu cha watu kutaka kuongozwa na Roho wa Mungu, cha watu kutaka kuongozwa na Roho wa Mungu katika uponyaji wa maeneo mbalimbali. Kuna watu wengi wameumizwa sana, wengine ni vijana waliingia kwenye mahusiano wakaumizwa, kuna wazazi wameumizwa karibu na watoto wao, kuna matukio mbalimbali umepitia wewe unayenisikiliza, huwezi kunieleza, lakini ipo neema kama utajishusha kabisa mbele za Mungu aliye hai na kuomba toba na kumrudia Mungu, basi amini ya kwamba kuna uponyaji utakwenda kutokea. Kwa hiyo unajisamehe, unasamehe ulimwengu wa roho, lakini pia unasamehe njia ambayo ulikuwa umeiendea ilikuwa sio. Unatubu mbele za Bwana, unaambia Bwana, ninakuomba sasa nirejee kwako upya. Na ukifanya hivyo basi utakuwa umeweza kuponya moyo wa mtu uliojeruhika. Na njia nyingine ambayo pia ni ya kupata huo moyo wako uwe mzima kama kuna majeraha, ni kumwomba Mungu akupatie neema ya kukutanisha na watu sahihi katika wakati sahihi, ili uweze kujipatia na kujikimu katika kipato chako. Na ukifanya hivyo, machungu yako hayo yote yatakuwa yameondoka. Kwa hiyo kuna mahali watu wakipitia hata uchumi ukiwa mzito sana, watu wanakuwa wanavunjika moyo, watu wanakuwa wanakata tamaa. Kwa hiyo tunaomba Mungu awatieni nguvu na kuwaimarisha katika utendaji. Basi hadi wakati mwingine, unaweza kuwasiliana nasi kupitia namba 0759 044 115 au 0676 23 78 16. Hadi wakati mwingine, Mungu akubariki sana. Amen.